HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mtazamaji wa HIGUAIN Media. Mimi ni J4G 255 bwana. Siku leo nikiripoti moja kwa moja kutoka Baraka. Na nimekutanisha na manager ambaye anakuwa na support wasanii wengi kuwatoa Tanzania na kuwaleta Baraka kuja kufanya show. Tutakuja kuongea naye mengi zaidi, na huyu hapa ndiye manager ambaye alimleta Nyagoman kutoka kambini ya Nyarugusu kuja kupiga show hapa Baraka. Tunaangazia kazi ambayo alifanya Baraka pia na kazi ambayo alifanya Misisi. Tofauti na hiyo hapo, tutakuja kuangazia mpaka swala zima la wasanii kufika hapa 20% na wengineo wengi ambao walitangulia hapa Baraka, lakini utajua mengi zaidi ukibaki hapo hapo. Unaona HIGUAIN Media, baki hapo hapo kwa mengi zaidi kutoka hapa HIGUAIN Media. Mimi ni J4G. Habari ya sasa hivi?
Salama ndugu mimi.
Pole kwa safari kwanza.
Asante, tumeshakuwa tumeshazoea njia yetu, ndio njia yetu hiyo ndugu yangu, utafanyaje? Tumeshaizoea.
Ya, na vipi kuhusiana na kazi umeanza mwaka gani kwanza?
Kazi ya upromota nimeanza kitambo ila sijakumbuka mwaka. Sasa hivi so kama sidanganyi hivi miaka 3 sasa hivi.
Miaka mitatu kiasi. Hebu tuambie miaka mitatu hii hapa umeshapigia wasanii wangapi ambao umeshawaalika kuja kupiga show hapa nyumbani?
Miaka 3. So kwa hii miaka 3 wasanii ameshamleta kabisa kivyangu mimi ni Nyagomani. Ila kuna baadhi ya nasikia kama vile ya Kicheche na basi yake ndio ni yetu basi.
Ambao uliweka support yako. Tuambie mafanikio ambayo uliona kwa Kicheche na mpaka kufikia hatua kuja kumleta Nyagomani kwa support yako mwenyewe. Yapo sawa?
Yapo sawa kabisa. It is very very good.
Very, very good. Ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipata kudhamini watu wa nje fulani kuwaita Baraka?
Changamoto nyingi sana ndugu yangu, changamoto nyingi sana. Na kutoa msanii wa nje kwa changamoto nyingi sana. Kwanza cha kwanza kikabisa kwa uwe na mfuko ndugu yangu. Bila mfuko hauwezi ukaweza hiyo kazi. Na cha pili, uwe na akili na utulize moyo. Kwenye biashara kuna kushuka na kupanda. Sasa wewe upenda kila wakati uko unapata pata, hauwezi weza hiyo kazi. Nasikia.
Labda tuambie kidogo kuhusiana na ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Nyagoman mpaka ukafikia hatua kumwalika na kuja kufanya naye kazi, na kuna wasanii wengi wapo kule Tanzania pia na kambini.
Kilivyotaza sana kwa Nyago, so ni artiste sasa hivi ipo juu sana. Sio tu Tanzania, tunasema ni Tanzania, Kongo, wapi Uganda, Kenya, ipo kidogo kwa nafasi yake. Na nikaona si watu wa Baraka wanahitaji wa Misisi na wa Sebele, nikaamua nimlete ili aje karibu na wafani wake wa huku kwetu Fizi.
Lakini kwa nini hujaamua kuchukua Harmonize au Ibra au wenyewe wanakuwa mashariki?
Sio kama tunakosa hela ya kuwaleta, ila kila kitu na wakati wake. Si wakati wa Ibra ukifika tutamleta, wakati wa Harmonize ukifika tutamleta. Basi ndio hivyo.
Lakini hata kambini kuna wasanii wengi wazuri ambao wanafanya vizuri.
Wapo wengi.
Japo wengi hawasikiki Baraka au Misisi huko.
Siwezi jua ila wasijaga sana na wanaimba vizuri sana, kwanza nawapongeza kwa hili, ila si kwa mtu cha kutembea sana eti nisikie nyimbo zao sana sana. Ila kuna baadhi ya wasanii wa kambini sasa hivi. Wa kwanza hapa akisikizwa sana ni Nyagomani, Paul Bugatti. Ndo nani mwingine hapa? Amna. Ndo nani huyo? Kijoboi, kama Kijoboi au Obio huyo Obio.
Obio. Obio. Kwa hiyo tutarajie baada ya Nyagomani anakuja Obio.
Hamna bwana. Tafanya.
Tutarajie nani hapo?
Kagisi ni nilivyokuwa kwenye show. Sasa hivi ni ngali na msubiri Chino Wanaman ndo atakuja. Ila sehemu nitawaambia.
Sehemu tuambie, lakini unatarajia Chino Wanaman aweze kuingia.
Yeah.
Na baada ya kumleta Nyagomani, hebu tuambie na msanii ambaye alitangulia kule ambaye alifanya show. Hebu niambie ni yupi ambaye uliona alifikia hatua ambayo kukuridhisha wewe ukasema afadhali hapa gharama zimerudia?
Wote wameniisha. Kwa nini? Kila mtu na wakati wake.
So wakati ile ziliwaka hata Kicheche nilifanikiwa, na wakati huo Nyagoman nayo nimefanikiwa pia.
Asante. Na kwa nini usisapoti wasanii wa hapo wa Baraka wafanye kazi nzuri, waone wenyewe wasanii wakubwa na wapige show kubwa hapa Baraka na ukaingiza?
Tunafanyaga sana tu hapa, sana sana.
Sasa kwa nini wasanii wa Baraka wanakuwa hawatoki?
Wanavijua.
Kwa sababu tunaona wengi ambao wanatoka na wale ambao washatangulia wako Uvira, tunawaona Belami na wengine kule.
Shida hapa kwetu kinachosumbua sana zaidi sana kabisa, hatuna media. Yeah. So na mziki bila media sio mziki, na mziki hauwezi enda bila media, na wewe media hauwezi enda bila mziki. Sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo mnashindwa kuwekeza sana kwenye mziki kwa sababu hakuna media, lakini media zingekuwepo za promote ile mziki na mngewekeza. Lakini taratibu ndio mwendo unawatoa hapo unapeleka kule, mwisho wa siku anarudi nyumbani na kuwa
Kuwekeza tunawekeza, si mwisho wa kuwekeza haupati mafanikio. Sasa ndio tatizo kinatukosa sisi wa sponsor wa huku. Utawekeza kabisa hela zako, ila mwisho tena huyo star anza kufanya hivi kuzunguruka, utakata tu tamaa mwenyewe, unasema ah, acha nimwachie tu na kazi yake mwenyewe afanye.
Na tarajia lini Diamond kuingia Baraka?
Diamond Baraka miaka 20, tusubiri miaka 20.
Miaka 20 sio kipindi hichi.
Ah, kipindi cha hapana. Da, hiyo.
Na hali ambayo unaona kwa life, hali ya kuishi kwa Kicheche na Nyagoman vipi, zina tofauti au zinaendana?
Hakuna tofauti. Wote wako fresh fresh, very good. Hali ya Kicheche na Diamond yote ni ile ile tu. Hakuna tofauti kabisa.
Na vipi kuhusiana na ndugu zako ambao unakuwa unawaalika hawakuja kuona kutembea kwa so mara mpoteza hela kuwekeza kwa wasanii afu wanatoka kabisa?
Ovoto ela na nongo
Si kwenye maneno kila wakati sinakuaga, hey, si unaleta msanii fulani, utarudisha hela.
avoto ela mifugo Mwanza na Jose pesa chino please chi franga chama
Na unasema sijafanya kitu eti nirudishe nani hela zangu, au nafanya kitu kilevo na watu wa Fizi na support watu wetu wa Fizi. Sijafanya kitu eti nitafute nipate hela nyingi sana kwa hizi kazi, hapana.
Watu wasanii wa kukuza vipaji.
Ndio.
Kwa nini usiandae shindano la wale chipukizi, ukaandaa shindano alafu wale wa mabingwa kwa watoa wakaenda kufanya kolabo na wasanii wa nje Burundi, Tanzania? Hii hapo itakuwa nakuza kwa kazi kubwa sana, kwa kazi kubwa sana muziki wako.
Ile wazo ingali kwa ile wazo liko kichwani mwangu sana, na nishaongea hata na wastaa hapa, wasubiri wakati sahihi, ndio wakati wa Mungu. Ndio wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, sio hivyo? Mtanisamia kwa Kiswahili changu ndugu yangu.
Tunaelewa Kiswahili cha nyumbani kinakuwa kiko fresh zaidi. Kwa hiyo wasubirie mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja hivyo.
Asante. Labda neno la kuaga watu wa Baraka na pia watu wa Igwene ambao wanakufuatilia kwa siku ya leo kuhusiana na kazi unayoifanya.
Higuain Media, nashukuru sana kwa kuja kunitembelea na kunisapoti ndugu yangu Jim J, sio hivyo? Jim J, so nifurahi ndugu yangu, wewe ni mtu mzuri sana. Oya, batoto ya Baraka, batoto ya Fizi, watoto ya Tanzania, tuzidi kusapoti TV yetu pendwa Higuain Media. Nawapenda sana. Baraka hii Fizi, abientu chini wana mani.
Bana, nao mpenzi mtazamaji, tulikuwa na the big boss au manager ambaye alimfanya Kicheche kufika Baraka, pia akamleta Nyagoman, msanii ambaye anafanya vizuri sana na iti song ambayo imekimbiza ndani ya mwaka huu hapa, It Is My Time, ilifanya vizuri kwenye mtandao pia hata mtaani ni nyimbo ambayo ilikimbiza zaidi. Kwa hiyo asante kwa ambao sub, share, like, share, comment kupitia Higuain Media. Mimi ni J4G kutoka Higuain Media nikiripoti kutoka Baraka. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.